Taarifa za KTN leo wikendi, nataka tuelekee kule Kinangop ambako kulikuwa na kisa cha kustaajabisha ambapo wakazi wa Kinangop walikuwa na ghadhabu, wamevamia kituo cha polisi cha Githavai na kumnyakua mtuhumiwa wa wizi wa mifugo na kumcharaza kichapo cha mbwa kuingia msikitini, huku maafisa wa polisi wakitazama bila usaidizi. Kufuatia kipigo hicho kikali, mhalifu huyo aliwataja watuhumiwa wengine akiwemo afisa mwandamizi wa polisi mjini Kinangop akidhani wakazi watasalia kilio chake. Mzee huyo wa miaka 48 amefichua kuwa mifugo na nyama iliyoibwa ilikuwa ikisafirishwa kutumia gari la polisi. Ufichuzi unasadiki kuwa utatimiza miezi kadhaa ya wizi wa mifugo zaidi ya ng'ombe 300 hasa kutoka kwa wajane wazee. Wakati huo huo, wakazi hao waliharibu baadhi ya mali na pia kuharibu ofisi ya naibu kamishna wa kaunti hiyo.
Na tumekasirika sana kwa wakaazi wa eneo la Githavai. Hiyo ng'ombe iliibiwa ni yetu, ilikuwa imeibiwa siku ya jana jioni. Tulitaabika sana kutafuta hiyo ng'ombe. Askari ambao tuliamua atusaidie, wao ndo walikuwa wanashirikiana na mwizi. Tumeshangaa sana kama wakaazi wa Githavai.
Mwizi huyo, mwizi wa ng'ombe alisema wao wanaiba ng'ombe, wanaenda wanaziuza kwa haraka. Sasa huyo mwizi hakutuambia ama wanaenda kuchinja ng'ombe ama wanaenda hakutuambia, lakini alitaja wenye wanaiba na wao, na anasema hiyo gari ya kwa haraka ndio inabeba, hiyo GK ya kwa haraka ndio inabeba ng'ombe huku.
Wananchi vile walikuwa wamesikia na wako na uchungu, wakakuja na wakavamia hiyo mtu na wakachukua, wakamtoa nje ya police post na wakammalizia pale nje. Gari zetu zitazunguka usiku na mchana na tuweze kufanya.